Serikali yetu pendwa imetoa nafasi za kujiunga na jeshi kwa vijana walioko katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nafasi hizo si za vijana wote walio katika makambi ya kujenga, makambi ya JKT. Ni nafasi chache, lakini kwa wingi wake si haba. Ndugu wanahabari, hasa hasa kiini cha kutukutanisha hii leo, nimelazimika kuongea na vyombo vya habari kupitia kwenu ili tuufahamishe umma. Kwa sasa kumeanza kuibuka tabia, mwenendo na vitendo vya baadhi ya watu ambao wameanza kutumia fursa hii ya uandikishwaji wa vijana kujinufaisha. Wameanza vitendo vya rushwa, vitendo vya kuwalaghai wananchi kwamba watoe fedha ili vijana wao waweze kupatiwa nafasi za kujiunga na jeshi. Udanganyifu unaoendelea kufanyika umesababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, wa wazazi, ndugu, jamaa ambao wana vijana wao walio katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na ndugu wanahabari, matapeli hao wamekwenda mbali zaidi kufikia kuanza kuwasingizia viongozi, kusingizia makamanda wa jeshi kwamba wametumwa wakusanye hela ili waweze kuandikisha hao vijana. Mbaya zaidi, wamekwenda mbali wengine na kusema fedha hizo anatutuma mkuu wa majeshi, jambo ambalo si sahihi na si sawa. Mkuu wa majeshi kwa nafasi yake kutuma kwamba nichukulie, chukua hela niingize kijana, chukua hela niingize kijana, ni jambo ambalo kwa kweli hatuwezi kulifumbia macho. Kuona viongozi wetu wanachafuliwa na watu tu ambao ni wadanganyifu, wanawaadaa wananchi na wanakusanya hela nyingi. Mbaya zaidi, wanachukua mpaka nyumba za kulala wageni, wanakusanya vijana, wanaandikisha majina kwamba subirini tunaenda kuwaletea nafasi za kujiunga na jeshi. Vijana wanakaa pale wanadanganyika, hata wazazi. Huyo tapeli kaishatokomea. Hatima yao wanaamua kuja jeshini kumtafuta mkuu wa majeshi, kutafuta makamanda na viongozi wengine kudai nafasi zao. Na wakiulizwa, leteni hiyo namba ya simu ya huyo mtu aliyekuwa anawakusanya na kuwaweka nyumba za kulala wageni na nini, akipigiwa simu unayopiga haipatikani, jaribu tena baadaye. Toshe kusema kwamba ikumbukwe kwa sasa sifa hizi zitatumika kuwachuja wale vijana ambao wameorodheshwa kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na si wote ambao wameandikishwa watachukuliwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Watachukuliwa wale tu ambao watakuwa wamekidhi vigezo na masharti yaliyo katika kanuni na sheria na taratibu zinazotumika kuandikisha kijana, ambazo hivi punde nimemaliza kuzifafanua. Kwa hiyo anaweza akachukuliwa, akaandikishwa, wakafanya usaili kubaini, kwa sababu kuna wengine cheti cha kuzaliwa kina majina tofauti na cheti cha shule, haiwezi kufumbiwa macho. Huyo atasubiri kwanza pembeni, wale wenye sifa ambazo zimekamilika basi waweze kupata hiyo nafasi. Ndugu wanahabari, Kazi ya jeshi ni kazi ngumu na ni kazi hatarishi. Kijana akiingia kwa mgongo wa fedha ataenda kufanyishwa mafunzo. Mafunzo yale ni magumu, yanahitaji utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Watanzania wote tuungane. Tuungane kukemea vitendo hivi viovu ambavyo kwanza vinalidhalilisha taifa letu. Vitendo vya rushwa, vitendo vya udanganyifu, vitendo vya wiziwizi, alafu akishakuibia analala mbele. Aidha, niwaombe Watanzania wote kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, niwaombe Watanzania tuungane kufichua vitendo hivi. Popote unaposikia kijana anatakiwa kutoa hela, toeni taarifa jeshini. Na si jeshini tu, toeni taarifa katika jeshi la polisi.
Serikali tupo tunaona na mipango mingi inaandaliwa. Kutakuwa na utaratibu ambao utahakikisha kwamba wa utambuzi. Kwanza kuna mifumo imeanzishwa ya kutengeneza kwanza database, kanzi data ya wabunifu, ya wasanii wote ambao wanafanya kazi au wamejiajiri kupitia sekta hizo za ubunifu. Juzi tumezindua mfumo wa kidigitali wa kuwatambua, lakini ukiacha hivyo kuna mifumo ambayo kwa mfano taasisi ya hakimiliki COSOTA wako njiani kutengeneza utaratibu ambao watakuwa wanatoa ithibati.
Asanteni sana, tunashukuru sana kwa ajili ya kuwepo na sisi hapo leo. Lakini kabla hatuja kuja kwenye maswali, naomba nitambulishe uwepo ya wabunifu hapa ambao wapo leo hii. Kwanza wabunifu ambao wapo and na kutambulisha majina kwa ujumla. Kuna designer Shubira kutoka USA, Berry Heart Creations kutoka Botswana, Clevon Leonard kutoka USA, Endelea kutoka Italia, Asu kutoka Kenya, Jonjo Fashions Factory kutoka Uganda, Ka.